Jukumu kubwa la kutoa elimu juu ya Tanzania tuitakayo 2050 ili kuwaandaa vyema wananchi wote kutoa maoni yao ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa, actually kwa 100% kuiandaa dira ya 2050. Kwa maneno na lugha rahisi kabisa, dira ya taifa ya maendeleo ni picha, maono kuhusu mustakabali tarajiwa wa maendeleo ya nchi katika siku za usoni. Kwetu sisi tumejipangia kipindi cha miaka 25. Ndicho kipindi ambacho tunajipima kuona hatua tunayopiga. Tumekuwa na dira inayokamilika sasa itakayokwisha mwaka 2025, na tukiangalia nyuma tulipotoka na tulipofika, wote tunaridhika kwa kiasi kikubwa kwamba imetusaidia kufika hapa. Inawezekana tulipofika sipo tulipopataka kwa 100%, lakini kwa vyovyote vile tumepiga hatua. Kwa hivyo dira ya taifa inapaswa kutupa picha ya matarajio ya nchi kufikia uchumi wa juu wa kati, high middle income country, ifikapo mwaka 2050. Hivyo Tume ya Mipango inasisitiza uelewa na hamasa kwa umma ili kila mtu ashiriki katika kutoa maoni yake. Tunatamani wananchi wote washiriki katika zoezi hili ili tuweze kujibu maswali kadhaa ya kimaendeleo. Tumekuwa tukisisitiza huko nyuma na tutaendelea kusisitiza, hii sio dira ya serikali. Ingekuwa ni dira ya serikali, serikali inao utaratibu, ingeweka kikundi cha watu mahali fulani, wakakaa, wakajifungia kwenye jengo moja, wakatengeneza document, wakasema ni dira. Lakini kwa kutambua kwamba mwisho wa yote dira hii inatakiwa ijibu hoja na matakwa ya Watanzania kwa Tanzania waitakayo. Na kuna maswali kadhaa ambayo tunaulizana sisi Watanzania kwa sasa kwamba ifikapo mwaka 2050 dira yetu inataka Mtanzania awe wa aina gani? Piga picha sasa mtoto anayezaliwa leo au atakayezaliwa tarehe 1 Januari mwaka 2025. Itakapofika mwaka 2050 huyu anatarajiwa kuwa mtu mzima. Kama amesoma vizuri atakuwa amemaliza shule na pengine ameanza ajira, na kwa namna tunavyoishi na jamii zetu, miaka 25 kuna mtu atakuwa ameshaanza familia, amekuwa mzazi au amekuwa na tayari na watoto kadhaa. Na kwa hivyo unataka Mtanzania huyu awe Mtanzania wa aina gani? Tuulizane, tuambizane. Lakini tunataka kujua itakuwa jamii ya aina gani itakapofika mwaka 2050. Mtanzania mmoja mmoja, lakini jamii kwa ujumla wake itakuwa jamii ya watu wa aina gani? Tuna utamaduni sisi hapa Watanzania tunaheshimiana, Watanzania tuna umoja, Watanzania tunajivunia Utanzania wetu. Kwenda mbele miaka 25 ijayo ni jamii gani tunayoitaka? Tunataka sisi kuwa wakazi wa dunia au tunataka kuwa wakazi wa Tanzania? Kuna tofauti kubwa sana ya kuwa mkazi Mtanzania na kuwa mkazi wa dunia. Tunataka nini? Tuulizane, tuambizane. Lakini pia tunataka kujua itakapofika mwaka 2050 tunataka nchi ya aina gani? Nchi ambayo ina changamoto za mazingira, tumekata miti yote, joto, mvua hakuna, mafuriko kila mahali, mvua ikinyesha. Tunataka nchi ya aina gani? Kwa hivyo tuzungumze, tuambizane kwamba inawezekana kila mmoja wetu ana wajibu katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira ili miaka 20, miaka 25, miaka 100 ijayo tuendelee kuwa na nchi ambayo inakalika. Kwa hivyo kwanza tuitegemee lini na kama tunakwenda na deadline ambayo tumejiwekea. Maelekezo tuliyopewa na Tume ya Mipango ambayo mwenyekiti wake ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba ifikapo Novemba mwaka huu tunapaswa kuwa na rasimu ya kwanza ya dira, na sisi kwa mujibu wa ratiba iliyopangwa au roadmap tuliyojipangia tupo on track na tunaamini ya kwamba tutafikia lengo kwa muda uliopangwa.